Tegemea Mungu tu katika maisha yako, kila kitu atafix na kitakuwa njema. Kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 46 tunakutana habari ya kijana mmoja mdogo ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana Timayo. Bahati mbaya akaandika barua kwenda mbinguni kwamba azaliwe kwa hawezi kuona. Ilitokea bahati mbaya katika maisha yake, kwanza anatoka tumboni mwa mamake akapoteza uwezo wa kuona. Kwa kuanzia akiwa mdogo hana macho. Una heri wewe ambao unatembea Kariakoo unaona. Unajua sometimes tunaweza kuwa na kiburi kwa sababu macho tunayo. Tunafaidi vingi. Ambao ni vipofu unajua sometimes wanaepuka na mambo mengi. Macho siku nyingine macho unajua anaweza kupeleka motoni. Jicho. Biblia inasema taa mwili wako ni macho. Kwa macho haya tumepewa, lakini tunatumia kwa uangalifu. Kila kitu sasa hapa. Bartimayo mwana Timayo kazaliwa kutoka katika tumbo mamake hana uwezo wa kuona. Amepata function kabisa macho kuona. Sasa akasema nitakula vipi? Sijajua labda familia yao ilikuwa ni ngumu, lakini nadhani familia yangu ilikuwa ngumu kwa sababu kama familia yao ingekuwa na maisha safi asingeenda kuombaomba barabarani. So tunaona background ya maisha ya nyumbani kwao yalikuwa si magumu. Alikuwa ni unga unga mwana, panga pakavu, tia tia mchuzi. Hatoki bila kula. Kwa hiyo ilikuwa maisha yao nyumbani ilikuwa hivyo. Sasa kocha maisha yake ilikuwa ni kuombaomba chakula barabarani, mwenye fedha anampatia, mwenye msosa anampatia, mwenye nguo anampatia. Hivyo kama ambavyo watu wengi ombaomba wanapopita kwenye maduka na kadhalika na kadhalika. Ukiwa na moyo wa kutoa wasaidie tu. Yeah, so iko hivyo rafiki zangu. Wakati anazidi kuombaomba na kufanya mitikasi yake kupata chakula laka yake ya siku kwa njia ya kuomba, mahali pale alipita mtu mmoja. Ngoja tufungue kibibilia. Marko sura yake ya 10 mstari wake wa 46. Maandiko mazuri kabisa. Habari njema hizi za uzima. Mungu akubariki ambao unazidi kufuatia katika mitandao ya kijamii. God bless you. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele zake Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele zake Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele zake Mungu. Marko 10:46, maandiko yanasema wakafika Yeriko, alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti aliposikia ni Yesu Mnazareti, ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Hii Marko 10:46 anazungumzia kijana huyu Bartimayo mwana Timayo aliyezaliwa toka tumboni mamake kuwa hana uwezo wa kuona. Sasa angalia binadamu alivyo, wakati ambapo unaelekea breakthrough, wakati ambapo unaelekea katika muujiza wako, wapo watu ambao wanaweza kukuzimisha na kuambia bwana, usifanye hiki, usifanye hivi, usifanye. Kumbuka wakati ambapo umempokea Kristo Yesu, nilikuwa mchikichini miaka 5 kurudi nyuma, nilikuwa nasumbuliwa na roso za cigarette, marijuana, drugs. Sasa wakati nimeokoka tu kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, narudi maskani, wana wakanikataa. Ndio ujue kama binadamu sometimes wana roho za korosho. Unapoelekea mema wanakukunjia, wanataka uharibikiwe. Hivi mwanangu, umeona? Sasa wanataka uharibikiwe kila muda. Sasa mimi nimepata breakthrough, narudi maskani, wananikataa. Kwa sababu gani? Nimewakutoroka. Sasa ndio ujue kama ibilisi ana jema. Bartimayo na Timayo baada ya kusikia, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Baada ya kusikia kwamba anayepita katika mitaa si mtu wa kawaida, ni Yesu wa Nazareti. Nazareti ndio maskani ambapo Kristo alikuwa anaishi. So maandiko yanasema Bartimayo akapaza sauti, kisha mshawishi Bartimayo akapaza sauti na kumwita Yesu. Yamkini, kwa sababu huwezi kumwita mtu ambaye hujui fununu zake, hujui habari zake. Bartimayo alisikia jinsi ambavyo Kristo alikuwa anatenda. Maana ni Marko sura ya 10, kwa background ya nyuma Kristo Yesu alifanya vitu vingi. Maandiko yanasema Yesu alifanya mambo mengi na habari zake zikaenea kote. Yeah, superstar. Na habari zake zikaenea kote. So habari za Kristo baada ya kuenea kote zikamfikia Bartimayo mwana Timayo, mwombaji kipofu. Biblia inasema akapaza sauti Bartimayo mwana Timayo na kusema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Anatamka kwanza ufalme. Unaposema mwana wa Daudi, labda kwa ni mfalme. Yesu anasema na kiti cha enzi kitaondoka katika nyumba ya Daudi. So Kristo anaingia katika generation kabila ya Yuda. So iko hivi, Bartimayo na Timayo akapaza sauti, anasema Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Sasa kwa sababu jambo lililomfanya Yesu aje duniani, cha kwanza ni kuhubiri habari njema. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka 4:18. Wewe tusome hizi habari njema. Luka 4:18. Luka 4:18. Biblia inasema maneno ya Mungu ni matamu kama sega na asali. Luka 4:18. Oh, haleluya, haleluya. Luka 4:18. Ngoja tusome maandiko matakatifu haya. Biblia inasema hivi: Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, good news. Amenitangazia kuwafungulia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya maneno anayoongea ni Kristo Yesu wakati ametoka juu mlimani kufunga, akaingia maskani yao ambayo inaitwa Nazareti, kwa sababu akashatimiza umri wa Mafarisayo na umri wa kidesturi ya Kiyahudi wa mwanaume kuingia katika hekalu na kutoa mawaidha. Wakampatia atoe mawaidha kwa sababu anamjua ni mtoto wa maskani pale. Wakampatia gombo la chuo, vitabu vya zamani sana ambapo watu walikuwa na hifadhi, ambapo manabii walikuwa wanashusha revelation na Mungu anavyoandika. Akafunua Isaya 60 Bwana. Baada ya kufunua kile kitabu akasema Roho Bwana iko juu yangu. Anathibitisha, anaposema Roho Bwana iko juu yangu anamaanisha mimi na Baba, mimi na Baba tu wamoja. Yaani mimi na Baba tuna umoja. Maandiko yanasema Yesu anajitambulisha, Roho Bwana iko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuhubiria maskini habari njema, habari njema, habari njema, raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema, raha yangu. Oh. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Ha, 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 ha. Haleluya. Biblia inasema Luka 4:18, Roho Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema. Yesu ana kaunti na ana mention vitu ambavyo vimefanya aje mbingu na enzi na aje duniani. Kwanza ni kuhubiri habari njema. Habari njema ni hizi sasa ambazo Kristo anakuja kuzitangaza. Nimetoa mfano wa Bartimayo mwana Timayo, mwombaji kipofu ambaye alikuwa anafanya hustling kitaa, akitumia kuombaomba ili apate chakula cha siku. Hiyo siku ameseta na kukutana na Yesu. Yesu anafanya breakthrough. Biblia inasema Kristo akastopisha msafara, kisha akageuza watu, anasema wazee, about time, tunarudi, kuna sauti ya matumaini inaniita huku. So anarudisha msafara nyuma. Biblia inasema Kristo Yesu anamwambia neno hili Bartimayo mwana Timayo. Ngoja turudi tena Marko 10 mstari wake wa 46. Ngoja turudi tusikilize Yesu anamwambia nini Bartimayo. Kristo Yesu anamwambia nini Bartimayo mwana Timayo, mwana wa Daudi, unirehemu. Baada ya Bartimayo kuita 48, na wengi wakamkemea. Huyu jamaa anamwita Yesu apate uponyaji. Kuna watu wanamletea propaganda, wanamwambia wewe Bartimayo hutakiwi kupata sauti. Yaani kuna sometimes unaweza kuwa unaumwa na tunahubiri, tunakwambia Yesu anaweza akakuponya. Kuna mwanao yuko pembeni anakuambia usisikilize mtumishi, na unachikichia na magonjwa, na tunakwambia Kristo Yesu anaweza kukuponya. Yesu Kristo anaweza kukusaidia. Sasa iko hivyo, unaficha magonjwa. Waswahili wanasemaje? Ficha maradhi, kifo fanyeje? Umuumbua. Sasa usifiche maradhi, kuna kifo kitakumbua. Kwani utegemee kifo? Na kuna tabibu yupo, daktari yupo, dawa zipo. Ya nini ufe na ugonjwa? Hautaki kufa na ugonjwa. Na anasema dawa zake anagawa bure bure. Bartimayo mwana Timayo akapaza sauti, watu akamkemea Bwana, wakamwambia Bwana, usimuite Yesu, ufai kumuita Yesu, ufai kumuita Yesu. Sasa sikia Kristo Yesu anasema hili neno 49. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kristo na sisi tunaimba, wataka nikutendee nini? Tirindi tirindi, akutendee nini wewe? Wataka kutendee nini? Yesu kwake kuhusiana na uponyaji, kuhusiana na breakthrough, kuhusiana na maulinzi kwenye maduka, kuhusiana na ulinzi wa familia, yeye hana shida. Yeye anauliza unataka nikutendee kipengele gani kinakusumbua? Unatafuta double portion kazini, unatafuta visa, unatafuta nini kuinuliwa? Yesu anataka, unataka nikutendee nini mwanangu? Yesu anamuuliza Bartimayo Timayo, wataka nikufanyie Nini? Maana vipo vingi. Yesu anaposema anataka kufanya nini, ana vitu vingi. Unaweza kumwomba vitu vingine tofauti na uponyaji akakupatia. Ukamwomba hekima akakupatia kama Sulemani. Asema Bwana, sitaki mali na pesa, nipe hekima, nipe akili na maarifa, nijue namna ya kuingia, nijue namna ya kutoka. Mungu akasema kwa sababu mambo kitu chema, sikupi tu hekima, maana hekima pasipo pesa, maandiko yanasema hekima maskini asikilizi. Hata kama gorofa linaungua, maskini akwambia kuna gorofa, hawezi kumsikiliza. Ila hekima tajiri akipiga fire dakika zero fire ashakuja. Maskini akipiga simu fire anaanza kumjaji, wewe unaitwa nani? Unatokea wewe ni Mtanzania. Lakini tajiri akipiga tajiri dakika zero. So hekima maskini haisikilizwi. Bwana akuinue katika jina la Yesu. Amen. So iko hivyo rafiki zangu. Yesu akamwambia nataka ufanye nini? Ana vitu vingi vya kufanya. Ana mambo mengi Yesu akufanya. Kumbuka Kristo anamwambia Bartimayo kufanya nini? Kitabu cha Yohana 11 alienda kwa mtu ambaye amekufa anaitwa Lazaro, akiwa na siku na amelala kaburini. Akamwamsha. Huyu Yesu alitembea juu ya maji. Petro akataka kuiga, akamfuata akazama. Kristo akamnyanyua. Akamwambia mwanangu, mimi nimeumba bahari. Inanijua mekanizmu ya bahari naijua nilivyotengeneza. Tunatembea tunamove, akafuata kina Andrea kina Bartimayo wameketi mle ndani. Haikutosha hapo. Yesu alizidisha, aliwalisha watu samaki wachache sana. Na mikate. Watu wakala wengi takriban 5,000. Haikutosha hapo. Yesu Kristo alifanya mambo mengi mpaka Yohana mwishoni katika kitabu cha Injili ya Yohana anasema kama tungeweza kuandika yote ambayo Yesu aliyafanya visingetosha vitabu. Ina maana Yesu alifanya vitu vingi vya kutosha. Kama wanafunzi wa Yesu wangeandika tusingetosha, ili kitabu lingekuwa ni likubali, Biblia lingekuwa ni bonge la tandamu. Kwa namna ya kunyanyua tungeshinda, maana Yesu alitenda vitu vingi vya ajabu vya ajabu. Tumepewa revelation kwa uchache tu na Mungu ametufunulia ili ipate kuelewa yale ambayo Kristo aliyatenda ndani ya maisha ya watu wakati na sasa anazidi kutenda. So Yesu anasema wataka nikufanyie nini? Ni sana sasa hivi Kristo anauliza wataka Kristo akufanyie nini? Sometimes Ibilisi anaweza kuwa amefunga maisha yako kwa namna fulani ama nyingine. Na sometimes unaweza kuwa haujui nuru ambayo na hujui habari njema. Yesu anasema kwenye Yohana 8:32, nao wataifahamu kweli, nao kweli itaweka huru. Kisha Yesu anamwambia Bartimayo Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Sikiliza Bartimayo anachoomba. Yule kipofu akamwambia, mwalimu, mwalimu wangu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako ime. God bless you mama. Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Simple and clear. Yesu anamwambia enenda zako, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Tumesema imani chanzo chake ni kusikia. Kitu gani kinakusumbua? Miaka 5 kurudi nyuma nimekupa testimony. Nilikuwa nasumbuliwa, nilikuwa addicted na majijuana. Nilikuwa addicted na mitungi. Nilikuwa addicted, methadone imedunda, soba imekimbia. Nikakutana na Yesu Mchikichini. Akamwambia mwanangu, nao uwezo kukusaidia. Mpaka leo nipo Kariakoo na kuhubiri Injili nikiwa na 2,000%, maana naona 100 ni ndogo. Nikiwa na uhakika buku mbili, maana 100, 100% naona ni ndogo. Kwa yale ambayo tunanena na yale ambayo tunayahubiri si yale ambayo tumesumbuliwa, ni yale ambayo tunayaishi. Tunapokuja kuhubiri habari za Yesu Kristo, ni tunahubiri maisha, hatuhubiri stori wala si maandiko tu ambayo maandiko katika Biblia. Tunahubiri uhalisia, tunahubiri maisha. Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Kwa Kristo tunakuwa naye every day, tunakuwa naye kila siku. So tunapokuja kuhubiri habari njema, ni tunahubiri lifestyle, tunahubiri maisha, namna ya kuishi mtaani, namna ya kuenenda katika usafi na usawa. Yesu Kristo aliweza kumponya Bartimayo Bartimayo. Jambo gani ambalo linakusumbua? Shida gani ambayo unayo? Kitu gani ambacho kinakutesa? Je, ni wachawi? Yesu Kristo baada ya kufa na kufufuka aliketisha juu ya mamlaka, juu ya kuwa giza, juu ya falme, God bless you, juu ya majeshi ya pepo wachafu. Kitu gani kinakusumbua? Kuna watu basi wakati wazidi kuhubiri habari za uzima, kipindi tuko Mafia, tulienda kisiwani Mafia. Wakati navuka bahari, kwa sijawahi kuvuka bahari, japokuwa mimi nimezaliwa Mwanza, nishazoea mitikasi ya kwenye ziwa. Sasa maji ya ziwa na bahari vitu viwili tofauti, bahari na kile kirefu. So nikapanda merikebu, nikapanda meli kuelekea Mafia. Nikiwa mle njiani nilikuwa naomba. Najua kuogelea lakini maji ya bahari ni mazito, sina uzoefu huo. Sasa nikaomba Bwana tufike Mafia salama. Na watu wanasema bahari ikichanganya hapa mzee ni noma. Haya, tukashikilia mawimbi. Yesu alituliza upepo. Akamwambia tulia upepo, shika adabu, upepo katulia. Sasa na sisi tukatuliza upepo tukafika Mafia salama. Kufika mjini Mafia, watu wa mahali pale wamefungwa na udini, lakini wana mateso sana. Tukahubiri habari za upendo wa Mungu na habari zake Yesu Kristo. Wakaogopa kutufuata mchana kwa sababu jamii ya watu wa mahali pale ni watu wasioamini.
Ni watu ambao wanaamini kuhusiana na habari za imani ya dini nyingine, lakini wamefungwa na Ibilisi. Ibilisi ametesa maisha yao. So tukiwa tumeketi usiku, wakawa wanatufuata watu usiku kwa ajili ya kutaka maombezi. Wakasema, watumishi mtuombee. Sisi tunateseka sana katika jamii yetu, na tukijitokeza asubuhi, tukija chachi, watu wanatukataa, wanatutenga katika jamii. So opportunity ambayo nilipata ni kuja usiku wakati tumeketi kanisani na kuwafanyia maombezi. Tumepewa bure, si watu tunatoa bure. Kuhusiana na uponyaji, Yesu ni tabibu, kazi yetu si ni kuomba tu na mtu kuamka. So baada ya kuja watu wengi ambao walikuwa na mashida, wengi tukombea, wengine wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na masuala na wamefungwa na mavitu maovu, ibilisi ametesa maisha yao. Sasa Kristo alivyotenda kwa Bartimayo na Timayo na kumwambia kijana, nenda zako, imani yako imekuponya. Na ndivyo katika Generation Z, Generation Z, kizazi cha Alpha, Ibrania 13:8 Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yaani Yesu alivyotenda zamani, Bartimayo Timayo alimpatia kona, hata sasa wakati tunaposema Kristo Yesu anazidi kutenda. Kinachotakiwa ni nini? Yesu kabla ya kwenda kuwaponya watu alikuwa anawaambia mnaamini, mnaamini, mnaamini. Utakapoamini tu, haijalishi uko geto, uko kitandani, uko Kariakoo, kwenye daladala, kwenye bodaboda, umepanda Isha, umepanda Kosta, mahali popote pale ulipo, utakaposadiki tu na kusema ndio Yesu nachohitaji unisaidie. E Bwana Yesu anatenda kazi na wale watu ambao wameaccept na kumkubali ndani ya maisha yao. Hapo ndipo utakapoziona nguvu zake Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Baada ya Petro kuhubiri, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, wale watu wakaumia sana. Wakamwambia Petro, tufanye nini? Anawaambia neno simple tu, aminini. Aminini mpate kutubu madhambi. Finish. Kristo amekuja ili atusaidie. Amekuja ili atupe breakthrough. Na Yesu anamaanisha assignment yake, anamaliza agizo ambalo amekuja kulifanya kwa kukamilisha kutoa mwili wake kama sadaka. Golgotha, fuvu la kichwa. Yesu anapandishwa juu msalabani baada ya kupigwa sana mijeredi ya Kirumi 40, kanzu yake imechanika chanika. Huyu mtu alifia haki. Kapigwa mpaka kanzu ikajaa maji, ikajaa damu. Akakokota msalaba mwanaume mpaka Golgotha, fuvu la kichwa. Baada ya kufika Golgotha, fuvu la kichwa, wakamgonga misumari mkononi na miguuni, wakamvisha crown ya miiba Yesu Kristo kichwani. Haikutosha, Warumi wakaiangalia ile kanzu, wakasema hii kanzu ya Yesu sio kanzu ya kawaida. Wakasema kuna watu walishika kanzu yake wakapona. Unavaa kanzu unavutia sigara, una adabu kabisa. Unazalilisha vazi la Yesu wewe. Unavaa kanzu unatukana, domo na babaja matusi mchana mpaka jioni. Unavaa kanzu unaweka kigingi cha bangi. Unavaa kanzu unakuwa una heshima kwenye mtaa. Unajua kuna watu wana pretend na dini lakini humu wana roho chafu kinoma yani. Wana ngozi ya kondoo lakini ndani mbwa mwitu. Yaani hatukujui sisi, hatutakuheshimu kwa sababu una mapokeo ya kwenda Ijumaa msikitini, Jumamosi kanisani, Jumapili kanisani. Mungu hayupo kwenye jengo ambalo limejengwa na block, jengo ambalo mkandarasi ameliweka. Tunamtafasiri Mungu kwa kukuona. Sasa unamheshimu Mungu kwa nyumba ya ibada, ukija huko mtaani unavananga. Sasa Mungu hayuko msikitini wala kanisani, Mungu uko naye, unatembea naye kila muda. Tunamtafasiri Mungu kwa matendo yako. Sasa wengi wana pretend ni watu wa dini, lakini mieyusho kinoma, anampiga Mungu mizinga kila siku. Kibandiko nacho, sigara hujaacha. Samani, sikunangi. Acha bro, mwamini Yesu akupe uzima, maana dini haina uzima. Una suratibari bado mzinzi, umeshika Mathayo mpaka Ufunuo bado unagonga mitungi. Neno uisha, neno huwa. Yesu anasema hatutishiki na maneno na kusimama nje hapana, kupiga dua ndefu. Hayo mambo Mafarisayo waliyafanya. Mafarisayo na waandishi walikuwa wanatandika zulia katikati ya barabara. Wewe una act katikati ya barabara, wanatundika zulia pale, wanainama na kuinuka, wanaabudu. Yesu akachungulia ndani ya moyo, akasema wanafiki na watu waofu. Wakasema Mafarisayo ni wanafiki, mnaosha kikombe kwa nje, mnasafisha kikombe kwa nje, mnasafisha kikombe kwa nje, na huku ndani ni kichafu. Rafiki zangu, habari njema ambazo tunasema tuhubiri habari ya dini hapa. Maana Yesu hakuwa Mkatoliki, Yesu hakuwa Shia wala Madia, Yesu hakuwa Suni, Yesu hakuwa TG, Yesu hakuwa Pafu Agape. Nitakushangaa ukinichukia, utakuwa na wewe una roho mbaya, una roho ya korosho. Kwa sababu leo mhubiri sio dini, sio Muislamu, sio Mkatoliki. Kinachokufanya umie ni nini? Wewe pia huyu ni Yesu na mhubiri ambaye hana dini. Oh, kama umejaza mentality za dini, Una roho mbaya, tunatakiwa shusha tempo, relax, tushushe nondo za Mungu. Hizi ni habari njema ambazo tunazisema. Tunamhubiri Kristo ambaye ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu, ambaye ana mamlaka ya kumsaidia mwanadamu. Hatupige habari za dini. Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka neno la hekima, ila kwetu sisi Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu inayotusaidia kushinda uasi na uovu. Yesu Kristo akiwa juu msalabani, kanzu yake akaipigia kura, wakasema hii kanzu ina maajabu. Yesu aliwaambia kabla ya kwenda kumzika, kabla ya kwenda kumsulubisha, alitabiri, alisema, Bwana, mtanipiga sana, mtaniweka msalabani, mtaniua, siku ya tatu nitafufuka. Wakadhani kwa Yesu anaongea uongo. Akiwa juu Golgotha, fupa kichwa, yapata mida saa 3 mpaka saa 9, saa 6 mpaka saa 9, saa 6 mpaka saa 9 huo mchana, saa 6 mpaka saa 9, saa 9 kamili jua likatokomea, likaogopa kumwangalia Yesu. Hili jua unaliona na Kariakoo linalokong'ota. Mtu mmoja akaniambia jua la Sinza na jua la Kariakoo ni vitu viwili tofauti. Jua la Kariakoo linarindima sana kuliko jua la Masaki. Sasa hili jua liliogopa kumtazama Yesu. Saa 9 mchana jua linarindima, jua likajificha, na kule Uarabuni jua linagonga, kuna joto, yaani kuna jua linapuliza, na ndio maana mavazi yao ni kanzu, kwa sababu yana reflect nini? Joto. Na wanavaa sana sendo. Huwezi ukavaa buti hizo Uarabuni, unajipenda, joto linabonyeza, ndio maana wanavaa sana sendo. Ni utaratibu wa desturi yao. Sasa usije ukaiga mila ambazo sio zako. Waafrika kazi yetu ni ngozi, ila tumeletewa cotton, tunavaa tunapendeza. Oh, vazi sio dini. Umeelewa hilo? Sasa kwa rafiki zangu, Kristo Yesu akiwa juu msalabani, Golgotha, fuvu la kichwa, aliwaambia mtanishika siku ya tatu nitafufuka. Wakazani kwa Yesu anaongea uongo sana, mitume wengine waliokuja wakaongopa. Hakujua kama Kristo ndani yake alikuwa amevaa umbile la kawaida, lakini ndani yake ni Mungu mwenyewe. Sasa ikiwa juu msalabani, Golgotha, fuvu la kichwa, saa 9 kamili Yesu anakata roho. Baada ya kukata roho, pasele karo ikapasuka. Ina maana hapa hakuna tena vizingiti vinavyomfanya mwanadamu wote kupokea wokovu. Paseli imepasuka, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Yesu baada ya kukata roho, akaja kijana mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Alikuwa tajiri huyu, anafanya kazi Ikulu. Akaenda kuomba mwili wake Yesu Kristo. Kulikuwa kuna kaburi katika mapango, hajaweka mtu, karibia na bustani. Maandiko yanasema akaubeba mwili wa Yesu, akanunua sanda safi mwanaume, akamvika Kristo Yesu, akaubeba mwili wa Yesu toka juu msalabani, akaenda kuhifadhi, akafunika na jiwe. Baada ya kufunika na jiwe, wale watu ambao walifanyia Yesu ziaka na kumpeleka msalabani kumuua, lakini kwa sababu maandiko hapa kutimia, ili sisi tupate wokovu, Mafarisayo na waandishi wakaweka walinzi wa Kirumi mafu wameshiba, wakazani kwa Yesu atafufuka akiwa na mwili wa kawaida. Wakasahau kwamba Kristo si mwanadamu wa kawaida, maana uso wake si wa dunia. Yesu hakuwa na baba, ina maana huyu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Akiwa ndani ya kaburi, siku ya kwanza mauti imemshika mwanaume, siku ya pili mauti imemshika Yesu, siku ya tatu mauti ya kujua imemkamata nani? Yesu akatingisha misingi ya kuzimu ikaitika. Mwanaume akafufuka siku ya tatu. Alijua kuna watu hawataamini ufufuo wao. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, 4 na 5. Yesu anatokea wanafunzi ndani ya siku 40. 40 anahubiri watu habari njema. Kisha mwanaume linatanda wingu wakati ambapo Yesu amewatoa wanafunzi nje kidogo, linatanda wingu mahali pale, kisha lile wingu likamtoa Yesu. Wakati wanafunzi wanamshangaa Yesu anapaa kwenda juu mbinguni, malaika wa Mungu akamwambia, jinsi mnavyomuona anavyoenda juu mbinguni na ndivyo atakavyokuja. Ina maana tunasubiria parapanda. Ni nani atakayeurithi uzima milele? Mathayo 5:3 anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio ambao watamuona Mungu. Hatuingii mbinguni kwa mserereko, tunaingia mbinguni kwa utakatifu. Hatuingii mbinguni kwa tiketi ya dini. Hatuingii mbinguni kwa dini ambayo umeirisha babako. Maana mimi kipindi niko nyumbani babangu alinimezesha dini yake. Ila unapojielewa unatakiwa mtafute Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni upi? So Kristo Yesu akanisaidia. Leo hii nakuhubiri habari njema mitaka yako. God bless you. Hizi habari njema. Natambua kwamba tunapohubiri habari za uzima, Roho Mtakatifu yeye ni mwaminifu, ndio shuhuda wa kwanza. So anakuwa anakushuhudia kwa yote. Wakati unahubiri, Roho Mtakatifu amekuwa anakusemesha na amekuwa ananena na wewe. Sikiliza, hiyo ni sauti ya Mungu inasema na wewe kuhusiana na kubadilika na kuanza mwanzo mpya. Usipuuze, usipuuze hiyo sauti ambayo ya Mungu inasema na wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni kuamini habari zake Yesu Kristo tu, ndipo hapo utakapopata msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Yesu Kristo ni mwema sana. Yesu Kristo ni mwema sana. Tena kuomba baadaye, tena kuimba, mwishoni tena kuomba chochote ambacho kinakusema, lakini kwa hapo unaumwa, unasubiri na maulinzi kwenye duka, Kariakoo hapo usipokuwa na Yesu watu wanaroga sana. Wewe malize na hii. Watu wanaroga, hawana masiara mzee. Wanaroga kweli, hawatanii. So kama una ulinzi wa kimungu hapa kwa biashara hapa, utastruggle sana mitaa Kariakoo. Utafanya kitu hakiendi. Yaani utakuwa ni mtu akugonga ruti hapo umepata hivi, utaishare kodi tu. Utawafanyia watu kazi. Watu wanasafiria nyota za watu hapa. Wewe waona wanakuchekea, huwajui. Huna macho kwa sababu waoni. Ila hapa. So muamini Kristo, kama una Yesu lazima utarogwa tu. Kama una Yesu, kurogwa ni sehemu yako ya maisha. Wala mimi nasema ambacho kipo katika Bible. Kama una Yesu, kurogwa ni sehemu yako. So tunafanyaje? Kimbilia Yesu tu. Apate uzima, akuhakikishie ulinzi tosha ndani ya maisha yako. Na tuliona Yesu na confidence ya kutosha, na ndio maana tunajiamini. Tunahubiri Injili tukiwa tuna uhakika wa kutosha kwamba tuliyembeba ana nguvu kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko misukule, kuliko mapepo, kuliko majini. Ana nguvu. Wewe muamini tu, kisha yeye atafanya uzima ndani ya maisha yako. Asatala brakedesh salabalakus.